Habari zaidi kuhusu Asake zilianza kuzungumzwa mnamo mwaka 2017 ambapo alianza kujihusisha na masuala ya muziki na vitu vingine kwenye tasnia ya burudani. Lakini jina zaidi la Asake lililipuka mnamo mwaka 2018 ambapo alianza kuachia kazi zake ambazo zilipendwa zaidi katika tasnia ya muziki. Asake ni nani hasa? Jina lake halisi anaitwa Ahmed Ololade. Jina lake la usanii anaitwa Asake ama Ashake kama anavyolitamka yeye mwenyewe. Asake ni mwimbaji na mwandishi wa nyimbo kutoka nchini Nigeria. Amesainiwa na lebo ya YBNL Nation na Empire Distribution. Jina lake la jukwaani ni Asake ama Asake, na jina hilo amelichukua kutoka kwa mama yake mzazi. Asake alizaliwa tarehe 13 Januari mwaka 1995 huko Lagos, Nigeria, na ana asili yake ni kutoka Lagos State huko huko Nigeria. Asake anafanya muziki wa Afrobeat, Fuji Fusion, Afrofusion, Afropop na amapiano, na amekuwa akifanya kazi tangu mwaka 2018 hadi sasa. Asake anatajwa kuwa role model wa msanii Diamond Platnumz kutoka Tanzania katika uvaaji pamoja na staili za nywele na uimbaji kwa ujumla. Mnamo Septemba 2022, Asake alitoa albamu yake ya kwanza iitwayo Mr. Money with the Vibe ambayo ilivunja rekodi kwa siku ya kwanza, na kubwa zaidi, albamu hiyo ilikuwa albamu ya kwanza kwenye Apple Music kwa wakati huo. Albamu hiyo iliingia kwenye nafasi ya 66 kwenye chati za Billboard Top 200 na kuwa albamu ya kwanza ya Nigeria kufanya hivyo katika historia ya chati hizo za Billboard 200. Albamu yake ya pili Work of Art ilitolewa mwezi Juni mwaka 2023, pia iliingia kwenye nafasi ya 66 kwenye chati za Billboard 200. Mwaka 2020 Asake alishinda tuzo ya Breakout Artist of the Year katika tuzo za muziki za Afrika za mwaka 2022, na alipata nomination kama mwanamuziki bora kutoka Afrika katika tuzo za MOBO za mwaka 2022 ambazo ilikuwa nomination yake ya kwanza ya kimataifa. Pia alipokea nomination kama Best New International Act katika tuzo za BET ingawa hakupata tuzo hiyo. Mwaka huo alikuwa nambari 5 kwenye orodha ya Rolling Stone Music Future 25. Asake alijinunu kushinda tuzo ya Next Rated kwenye tuzo za Hearthis za mwaka 2023 mnamo Septemba 4 mwaka 2023. Kazi yake ya kwanza ilianza kuchipukia mwaka 2017 baada ya kuanza kuachia muziki. Mwaka 2022 alipata mafanikio makubwa na wimbo wa Mr. Money uliofuatiwa na remix na Zlatan na Peruz. Mnamo Februari 2022 mwanamuziki mwenzake wa Nigeria Olamide alimsaini Asake kwenye lebo ya YBNL Records, na mwezi huo huo alitoa albamu yake ya kwanza Ololade. Ilikuwa na wimbo wake ambao ulivuma sana uitwao Omo Ope ama Omo Ope aliyomshirikisha Olamide, na wimbo wa Sangba alitoa mwezi Julai mwaka 2022. Asake alisaini mkataba wa usambazaji na Empire Asake aliachia albamu yake ya kwanza ya studio Mr. Money with Vibe mnamo Septemba 8 mwaka 2022, ikisindikizwa na nyimbo kama Terminator, Peace Be Unto You and remix ya Sangba na Burna Boy. Albamu hiyo ilipokelewa vizuri na mashabiki nchini Nigeria na ulimwengu mzima na kuvunja rekodi kadhaa kimataifa. Albamu hiyo pia iliingia kwenye nafasi ya 66 kwenye charts za Billboard 200. Mnamo Septemba 2022, Asake alitangaza ziara yake ya United Kingdom ama UK ama Uingereza ya Mr. Money with the Vibe na kuuza tiketi zote ama sold out katika O2 Academy Brixton huko London. Katika tarehe ya mwisho ya maonyesho ya Brixton Academy, watu kadhaa walijeruhiwa vibaya wakati wa mkanyagano wa umati wa watu. Watu wawili, Rebecca Ikumelo mwenye umri wa miaka 33 na Gabi Hudson mwenye umri wa miaka 23 ambaye alikuwa mlinzi, baadaye walikufa kutokana na majeraha yao katika mkanyagano huo. Disemba 2022, Asake alitawazwa kuwa mwanamuziki wa mwaka, Artist of the Year, na mtandao wa Audiomack baada ya kupata streams zaidi ya milioni 303 kwenye mtandao huo wa Audiomack na baadaye kutangazwa pamoja na Kizz Daniel na The Optimist na kama moja ya wasanii waliotazamwa na kuendelea zaidi mnamo Februari 2023 na jukwaa hilo la Audiomack. Baada ya kutoa wimbo Yoga mwezi Januari 2023 ambao uliingia katika muziki wa Sega. Hii ilifuatiwa na wimbo wa 230 mwezi Aprili na Amapiano na Olamide mwezi Mei. Albamu yake ya pili Work of Art ilitangazwa muda mfupi baada ya kutolewa kwa Amapiano. Mnamo Aprili 2023, Asake alionekana katika kipindi cha Good Morning America kujadili maendeleo ya muziki wake. Asake aliachia albamu yake ya pili ya Work of Art mnamo Juni 16, 2023. Albamu hiyo iliingia kwenye nafasi ya 66 kwenye chati za Billboard Top 200 na kuuza vitengo ama kopi 13,000 kwa wiki yake ya kwanza. Albamu hiyo pia ilifika nafasi ya 20 kwenye chati za album za Uingereza na nafasi ya 59 kwenye Irish Recorded Music Associate. Albamu hiyo iliripotiwa na chati za Chartable za Nigeria kuwa album ya Nigeria iliyostreamiwa, most streamed album, kwa mwaka 2023 mpaka sasa. Lakini Asake aliwahi kushinda tuzo ya Male MVP kwenye tuzo za Sound City MVP mnamo Februari mwaka 2023 zilizofanyika huko nchini Nigeria. So far huyu ndo Asake, msanii ambaye anapendwa na anachipukia, anazidi kupendwa zaidi Afrika pamoja na dunia kwa ujumla. Swali ni kwamba wanafikiaje mafanikio haya ndani ya muda mfupi? Wasanii kutoka Nigeria wamekuwa wakubwa kwa muda mfupi, hasa ukimzungumzia Asake ambaye alianza muziki mwaka 2017, lakini sasa hivi ana uwezo wa kujaza O2 Arena huko London. Hii ni Sponsor Media, naomba drop your comment, na kama umependa video hii naomba ulike pamoja na ushare kwa watu wengine. Asante.